Jinsi hali itakavyokuwa. Manzu.
Asante sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo, bila shaka tumeipokea vyema. Mtazamaji, kabla ya kurudi kwenye mahojiano hapa na wageni wetu ambao tulionao, wacha ni kuarifu na kilichojiri katika eneo la Baringo kule ambako ni eneo zima la Baringo leo lilipiga kura, kaunti nzima, na vile vile idadi ndogo ya wapiga kura waliweza kujitokeza katika uchaguzi mdogo wa seneti kaunti hiyo ya Baringo, vituo vingi vikirekodi chini ya 10%. Baadhi ya wakazi wameelezea kuwa idadi hiyo ndogo ilitarajiwa, wengine wakisema ni kutokana na kujiondoa kwa mgombea Gideon Moi ambaye alikuwa mgombea mkuu kwenye kinyang'anyiro hicho. Kaunti hiyo ilishuhudia utulivu wakati wa zoezi hilo, mmoja wa wagombea wa kiti hicho akiibua madai ya viongozi walio serikalini kuwahonga wapiga kura. Ken Gichuhi anaarifu zaidi.
Ndiyo ilikuwa taswira katika vituo vingi vya kupiga kura kaunti ya Baringo kwenye uchaguzi mdogo wa kiti cha seneti kilichosalia wazi mapema mwaka huu kufuatia kifo cha aliyekuwa seneta marehemu William Cheptumo.
We are looking at a higher number of people in the afternoon. As at now, we are at around 4% of the voter turnout.
People will just feel that, I mean, why should I vote? Why should I vote? And yet, my rights have been infringed. So in protest, they just stay in their homes.
Lakini mpaka sasa hivi kama itaendelea hivi, naonelea kwamba kutakuwa vigumu kupata zaidi ya 35%.
Kaunti ya Baringo ina wapiga kura 281,000, matokeo ya awali yakionyesha kuwa maeneo mengi yalirekodi chini ya 20% ya wapiga kura waliojitokeza, baadhi wakitaja kujiondoa kwa Gideon Moi kwenye uchaguzi huo kama sababu ya kutojitokeza.
Yes, the turnout has been low, but this was expected. By-election turnout is usually between 30 to 40%.
Some are on the farms, some are on their normal duties. So if it was a weekend, we could expect a higher number of turnout.
Gideon Moi kuondoka kwake ikawa labda inachangia na labda watu wengi sana, maana wamekosa yeye ndio wamekaa nyumbani.
Mwaniaji wa kiti hicho kwa tiketi ya UDA Kiprono Chemitei alielezea imani yake na zoezi hilo.
Na niko tayari kabisa yale matokeo mimi nitakubali yale matokeo ambayo yataweza kutokea, kwa sababu mimi I know how I did my campaign, how I engage the people at the ground, how I sell my agendas.
Hata hivyo, mwaniaji wa kiti hicho kwa tiketi ya RLP wakili David Kipruto aliibua madai ya kuhongwa kwa wapiga kura wakati wa zoezi hilo, akiwasuta viongozi walio serikalini aliyodai kuhusika.
The only challenge that I can say right now is widespread incidents of voter bribery, especially in Tiaty, some part of Baringo North, especially around Kapkiamo area. I've also talked to the county returning officer. I've aired my issues. I've told him that these things need to be brought, they need to control it.
Uchaguzi huu mdogo umetajwa kama mtihani kwa tume huru ya uchaguzi IEBC ili kuhakikishia Wakenya kuwa na imani nayo ufikapo uchaguzi mkuu ujao. Ken Gachuhi, KTN.
Barabara kabisa mtazamaji, basi baada ya kukupa taswira namna siku ilivyokuwa.